Majibu ya mama huyu, tuone majibu ya binti huyu, tuone majibu ya ndoa ile, tuone majibu ya watoto wetu, tuone majibu ya wazazi wetu dhidi ya magonjwa, dhidi ya adha, dhidi ya mateso na roho zinazofuatilia, roho za madeni ambazo zimetengeneza maagano. Na kuna watu wanakufa presha kwa sababu madeni yamekuwa ni mengi. Mtu anawaza biashara alionayo mtaji shilingi 10,000, lakini madeni alionayo hawezi kulipa kupitia ile biashara. Kumbe kuna maagano yanafanya kazi. Leo damu ya Yesu itapita kwako. Leo Roho wa Bwana atakuhudumia. Nyosha mikono yako juu wakati tutakwenda kuabudu mfupi, na tutakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kumwita Mungu kila mmoja kwa kutafakari na wimbo huu, na wakati huo tutasogea mbele za Mungu. Oh, niguse tena tena tena. Kwa imani yako imba, kwa imani yako imba. Oh, niguse Baba, niguse mimi. Kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka. Walio rohoni wanapokea majibu yao katika kuabudu. Niguse tena Baba. Kuna watu wanapokea nguvu. Wewe fungua moyo wako, Roho Bwana anakuhudumia hapo hapo. Roho Bwana anakuhudumia hapo hapo. Hakuna mizimu itakushikilia, hakuna agano itakushikilia. Niguse tena. Nani anasema Bwana niguse? Nyosha mikono juu, mwambie Yesu, niguse kwenye maisha yangu, hata katika huduma yangu. Oh. Yesu uniguse, niguse tena. Yesu akikugusa lazima upate majibu yako. Inawezekana ndoa yako haina amani, inawezekana unafanya kazi upate maendeleo. Woo! Ile damu ya Yesu inayonena mema inapita kwenye maisha ya mtu. Ile damu ya Yesu inapita, moyo wa mtu unafunguliwa. Walioshikilia maisha yako wanakuachia jioni ya leo. Hilo agano linapasuka, hilo agano la mizimu linapasuka, hilo agano la shetani linapasuka. Walioshika mtaji wako lazima waachie, walioshika hatima yako lazima waachie. Viongozi, naomba muwe macho, kuna nguvu ya Mungu inapita hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule mama aliyewekwa kwenye giza, yule binti aliyewekwa kwenye giza, yule kijana aliyewekwa kwenye giza, wamechukua maisha yako, wamechukua pesa yako, wamechukua huduma yako, wamechukua karama yako, wamechukua baraka yako, wamekuacha hivyo hivyo. Bwana kuguse tena, Bwana kuguse tena. Nataka kuona kelele za watu walioonewa, nataka kuona kelele za watu wanaohitaji Mungu awaguse kwa ukubwa, awaguse kwa ukubwa. Mwambie Mungu, ninaishiwa nguvu, ninaomba unitie nguvu, naomba uniinue. Semina iwe ni majibu kwangu, semina iwe ni nguvu kwangu, katika jina la Yesu. Walioshika nyayo zako, walioshika maisha yako, walioshika ndoa yako, naomba viongozi tuwe macho, kuna nguvu inapita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine kuna agano linatembea kwake, anaota mindoto ya ajabu, anaota mindoto ya kutisha, kumbe ni agano. Natuma moto hapo hapo, natuma moto hapo hapo, natuma moto hapo hapo. Mwingine mikono yako haishiki pesa, kila unachoshika kinatawanyika. Natuma moto hapo hapo katika jina la Yesu, natuma moto hapo hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine anateseka kwenye ndoa, kumbe ni agano la kipepo linavuruga amani kwenye ndoa yake.
Aliyekushika na mungusa, nachoma moto, nachoma moto. Aliyeshika maisha yako, aliyeshika huduma yako, aliyeshika watoto wako, aliyeshika amani yako. Na mwingine unasema kwamba ulisema kwamba heri nife kuliko kuishi, kumbe ni agano litengenezwa, linafutika kwa jina la Yesu. Unaachiliwa huru, unaachiliwa huru. Nataka kuona kelele za watu ambao wamesogea msalabani. Mwite Yesu jioni ya leo, mwite Yesu jioni ya leo. Naiona neema ya watu kupokea nguvu, naiona neema ya watu kuinuliwa, naiona neema ya watu kuvuka. Hata kama ya kuomba yameisha, endelea kumwita Jehova, endelea kumwita Bwana, mlilie Bwana, maana Biblia inasema wakamlilia Yesu kwa dhiki zao, naye akawasikiliza. Yesu anatega sikio akusikilize. Mama, wewe binti yangu, wamekukalia vikao kuzimu, wametamka maneno, leo ni mwisho, leo ni siku yako, leo ni siku yangu, leo ni siku yako mama. Umeteseka inatosha, leo ni siku yako. Kwenye semina hii, rusha hatua, rusha hatua, kuna watu wanaachiwa, rusha hatua, kuna watu wanafunguliwa. Halo, Ribosaka, ile nguvu inashuka hapo. Mwingine amesema hata kaa kwenye ndoa yake, na inua hiyo ndoa iliyovunjika, na inua watoto wako, na kusogeza mahali pa juu, na kusogeza madhabahuni kwa Bwana. Ile nguvu iliyotembea wakati Yesu yuko msalabani na akasema imekwisha, na Biblia inasema ardhi ikatikisika, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, patakatifu pa patakatifu pakaonekana, palipokuwa na sanduku ambalo wana wa Israeli walikuwa wanamwita Mungu wao na Mungu alikuwa anajibu. Leo Mungu akujibu mama, leo Mungu akujibu binti, leo Mungu akujibu leo. Hilo agano livunjike, waliokukalia kikao, vunja hilo agano, vunja agano la kichawi, vunja agano la mizimu, vunja agano la shetani, vunja agano. Wametengeneza agano kwa watoto wako, wametengeneza agano kwa huduma yako, wametengeneza agano kwa kanisa lako. Vunja, lazima livunjike. Vunja, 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 piga, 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 piga wanaokuangia, piga, piga, piga wote walioshika jina lako, piga wote, piga wote, piga wote, piga wote, piga wote. Kuna watu wakiona umeanza kufanikiwa wanakurushia magonjwa, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kuna watu wakiona umeanza kupata amani kwenye ndoa yako wanaleta uchochezi, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Nataka kumwona mshirika aliyekasirika anayesema sitakuwa kama nilivyo. Nataka kuona mtu aliyenyang'anywa haki yake anapiga kelele za ushindi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Halo, naona kuna mlango unafunguka hapo. Halo, naona kuna nguvu inashuka hapo. Halo, naona kuna mama wanaachiliwa hapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aliyeshika huduma yako achie, aliyeshika watoto wako achie, aliyeshika ndoa yako achie. Kuna watu mngekuwa mbali, mnajitahidi kufanya maisha, hakuna kinachoendelea. Leo nakiendeleza, leo naendeleza, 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 naendeleza. Mwite Yesu, mwite Yesu kwa nguvu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kama walikuweka kwenye madhabahu ya kipepo, napiga wote. Kama walikuweka kwenye madhabahu za kichawi, napiga wote. Kama walikuweka kwenye madhabahu za kuzimu, napiga wote. Kuna watu wameshikiliwa na mikono ya giza hapa, nachoma moto hiyo mikono. Wameshika ndoa yako kwa mikono ya kishirikina, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto. Mapepo hayana nguvu, wachawi hawana nguvu, majini hawatakushika tena. Oh, wapiga ramli wote, nachoma moto.
Choma moto, nachoma moto, nachoma moto. Leo